Na mtazamaji wa Songwe TV1, kama tulivyoanza katika tuzo hizi za Uchumi Festival mwaka 2024, tulianza na kumhoji Madam Lea ambaye pia ni mdhamini na mwandaaji wa event hii. Madam, vipi?
Safi kabisa.
Unajisikiaje katika event hizi kumalizika?
Najisikia furaha kama nilivyokuambia, sisi furaha yetu ni kuona tukio limeisha.
Lakini kuna watu, madam, ambao wanalalamika kwamba tuzo hizi zimefanyika lakini hakuna usawa. Kuna watu ambao wamepata tuzo zao, wengine hawajapata, lakini ukiangalia kiundani zaidi walikuwa wameshinda. Hii imekaaje, madam?
Mwanzoni kabisa tuliwapa mchanganuo, tuna 20% ya watu kuwapendekeza, na hapo hapo tunafanya tunasema field visit or interview. Kuna watu ambao tulienda kwenye shughuli zao, lakini kuna watu ambao tulipitia tu social media zao, hasa online media, kwa sababu huwezi kuwa online media alafu hauna account Instagram au Facebook au Twitter au TikTok. Kwa huko ndo ambako tulikuwa tukifanyia sana. Lakini kuna watu wengine ambao tulitembea kuwafuata. Lakini 70% ni zile kura za watu. Kuna 10% ni kamati. Yaani wewe umeshinda 70%. Lakini je, unastahili? Kwa sababu yawezekana una watu wengi nyuma yako na wengine labda hata sio wanufaika wa kazi zako, lakini wamekupigia tu kura. Kamati inakuja kusema huyu anastahili, labda wewe umepata tuzo ya agrovet nzuri bora, lakini wakija kuangalia wanaona mbona sio agrovet, ni pharmacy. Kwa tuwezi kutoa kwa sababu una kura nyingi. Umeona? Kwa hiyo hii kitu ambacho kimetokea kinatupa tafsiri kwamba Great Team haipendelei. Yaani kuna mtu anaweza akaona labda yuko juu, kuna mmoja alijitoa, alihisi tutapendelea kwa sababu wengine alioshindana nao wako juu, lakini kapata yeye.
Unajua madam, kuna kitu ambacho nashindwa hata mwenyewe kukielewa. Kuna 70% ya watu ambao wanakupigia kura, na ukiangalia 70% ni kubwa kuliko zile 20%. Pengine kwa nini hamkusema kabla kwamba unatakiwa pengine uwe na account Instagram, uwe na account wapi na wapi? Kwa nini hamkusema kwenye chat?
Hatuwezi kusema hicho kwa sababu online media, halafu unafanyia wapi kazi zako?
Wengine wanafanya YouTube.
Kote huko tunapita. Yaani tunaziita social handles. Zote tunazipita. Ndio maana ukipita kwenye akaunti yetu utaona pale tumewatagi na wana group. Tuliwaambia jamani, ambaye hauna tuambie ili tukutagi na tukufuatilie. So sisi tu, kuna watu pia tukikutagi watakufuatilia, unakuwa kwa ukubwa. Umeona?
Ndio madam, pengine unadhani hizi tuzo zimeleta tija gani kwa jamii na kwa vijana ambao wengine wamepata, wengine hawajapata? Unadhani mwamko gani ambao umetokea kwa sasa hivi?
Kuna watu baada ya hizi tuzo wametuuliza, jamani madam, mimi mbona nilipigiwa sana kula? Kwa hiyo unamwambia kaka kipengele sasa, okay. Nimekaelewa. Kwa hiyo ni kama jicho la kumwambia mtu kwamba tengeneza hapa, fanya hivi. Na mimi nakwambia, unaweza ukamwona mtu hajapata tuzo leo, lakini alikuwa mshindi kwenye kura. Maanake kuna kasehemu kadogo tu ako akikafanya, huyo ni level. Yaani huyo ni level kabisa. Na sisi tunaamini, na sisi wakati wote tupo nyuma ya wale ambao hawajapata tuzo, ila tunauona uthubutu wao. Na haijaongelewa tu hapa, tuna mashindano ya Nyanda za Juu Kusini, Uchumi Gala yenyewe inaitwa. Sisi kutokea hili tuzo, hii tukio tunapeleka majina wakashindanie. Kwa hiyo hao watu ambao kuna tuvigezo tudogo tulibaki, lakini tunaona wako vizuri, ndio nafasi ya kubwa ya kupelekwa.
Basi madam, mimi nikwambie tu neno lako la mwisho. Kuna watu wameondoka na vinyongo. Kwa kweli yani wanaumia. Neno lako la mwisho ni lipi, madam?
Mimi niwaambie ambao tayari walishanioji, yani wawe tayari wakarekebisha tu uto tu visehemu vidogo. Kuna watu nimwambia mimi mwenyewe wakati jina lako linakatwa niliumia. Yaani unajua kwenye vikao, yani ni kama ngumi, yani jamani huyu mbona hivi? Mbona huyu hivi? Kwa mwingine anakuambia huyu ni 1 2 3. Huyu ni hivi na hivi. Mfano labda tunataka tutoe tuzo ya wakala bora wa forodha. Hatuwezi kukaa tu sisi. Tunawafuata wale kule, wale tunasema matycoon. Unasema ameshinda huyu, huyu kashinda, unasema wewe huyu ndo aliyewezesha hata huyo mwingine akakasa. Umeona? Kwa kila kipengele tulikuwa tunaenda kwa mtu ambaye anawajua vizuri. Anakuambia sawa, huyu kashinda hivi. Ndio maana akamata 10%. Na hizi watu wanahisi ni 10% ndogo. No. Yaani ile kamati ile ni panel. Yaani ile ndo ngumu ambayo inabeba technical issue ya kwako. Wewe umepata kula labda una ukoo mkubwa, lakini je, kazi zako ndo zinaingia kwenye 10%. Kwa tafsiri hapo watu Ilikuwa shida.
Basi mimi nikushukuru sana madam.
Nashukuru sana, mimi niwashukuru sana Songwe TV tangu tumeanza mpaka mwisho. Kwanza sio leo tu, ninyi mmeanza na sisi 2020. Yaani hamjai kosa tukio lolote na mnatupa mawazo kama hii online media ni ninyi mlituletea kwamba madam hebu angalia na hili eneo. Tunawashukuru sana, mzidi kwenda mbali na mkue katika viwango vya juu sana. Nawashukuru sana, nawashukuru washindanisho wote na wote walioshiriki.
Asante sana madam. Nakushukuru sana madam. Basi mtazamaji wa Songwe TV1, alikuwa ni Madam Lea ambaye pia ni mwandaaji wa tamasha hili la Tuzo Uchumi Festival mwaka 2024. Basi mimi nikusihi mtazamaji wa Songwe TV1 usikose kusubscribe, kushare na kulike. Na jina langu ni Christina Lighton. Tukutane katika vipindi vijavyo. Asante.